Alqismu athani, fungu dakaidi. Alqismu athani, fungu dakaidi. Alaihim alkafaratu faqat, fungu ambayo ni wajibu kwao kafara tu, yani mtu kwake ni wajibu alape kafara tu. Wahum nao asheikhu alkabir, ni mgosi mtu mjima mzehe wa chirume azeheke. Washeikhatu alkabira, na mvere wa chiche azeheke, mvere azeheke. Alladhani, waidi ambao yashuqu alaihim assiyam, yani izama kwao kufunga, kuzama wapata tabu au kuda kufunga male ukujenda mtu ashindwa anadai kufunga male, mtu huyo aungwa alape kafara, na kafara yenyewe ni kuinga mtu maskini kila siku alave chibaba cha ng'ande min quti baladihi, ulave chibaba cha ng'ande wengani wenha mgere wali amri, hapana, wenha maskini. Naam. Kadhalika wakatatu na wakanne, almaridhu walmaridha, mnyonje wa chirume na mnyonje mvere mnyonje na mgosi mnyonje. Lakini hano sono chihanganya na kuja hano ni yuja ambaye alladhani ni waja ambao la yurja buruhuma, hakuna matarajio male ya kuhona kwao waja, lakini kuna matarajio waja waliha tu, lakini wanu hano wanu hakuna raja baba wao baba hone, hakuna mali. Kwa hiyo wanu waungo walape kafara tu, si wajibu kwao somio wailihe, kwa sababu ongeza alihe siku gani? Yuno ni mzee tayari nachimvuza kujana male, yuno ni mnyonje, hakuna matarajio ya kuhona, kapatwa nunyonje, ana saratani, ana kansa, ana dia gamo kawalaidini kawalaidi folfota katendwa vino mtu tayari already folfota chamlava chamjera dambuzi male, yuno wajibu kwake yeye alave kafara. Naam. Alqismu thalith, fungu dakatatu. Alqismu thalith, fungu dakatatu, alaihim alqadau walkafaratu ma'an, wantu wano hano ni wajibu kwao somi wailihe na pia walave kafara. Neva mtuno anafungula kafungula yeye mndani mwisomi kwa sababu zikwiza, basi yeye aliha na kafara mndani mwisomi alava. Wahum nao kwanza alhamil ni mvere nanda, jamani sio chichanganya zisomire na zino. Alhamil mvereja enanda, idha khafat ala janiniha, neva anayogohera anamogohera mwanawe bas, wala mtakhaf ala nafsiha, wala hayogohere male nafsi yake, kama yeye ni mjima kabisa, lakini kamogohera mwanawe kwa chitendo yeye kufungula na kumogohera mwanawe tu, au walave kafara na somio eze ailihe. Wakaidi almurdi, mvere akonhesa, idha khafat ala nafsi ala radi'iha, neva anakogohera kazana kake akonheza, wala mtakhaf ala nafsiha, wala hayogohere male nafsi yake, uyo alava kafara na somi yake eza kuiliha. Naam. Alqismu rabi', fungu la kanne. Alqismu rabi', fungu la kanne, la yajibu alayhim adaan wala qadaan wala kafara, si wajibu kwao somi wezoilihe, wala si wajibu kwao wala vikafara wala na kutekeleza somio, si wajibu male. Kwa hiyo wa kwanza na wakaidi ni as-saghiru was-saghira, mwanamdodo wa chirume na mwanamdodo wa chiche. Kwereka mwana ana miaka mfungate, ana miaka 8. Wa huma duna albulugh, na waidi ao wazana ao waidi we hasi kwa ubaligh, maana yake si mabaligh male, we hasi kwa ubaligh. Wa huma mumayyizan, lakini waidi yao wenye upambanuzi, yani yadahikana nevo unamtuma sehemu fulani kagule munyu akuleta munyu, unamtuma sehemu fulani hita akamtanga fulani hakuita na chugudi kachima apaga sama. Kuna wazana ndivyo unamtuma kachimala kajara mdole kumnomo apaga asa, lakini uno walillahi alhamd atumika dia mbwani kadimanya hakumani mavi na makozo ayapanga mazi kayamanya makozo kayamanya dino kadimanya dino diha unamreba rebeka. Huyu ni mumayiz. Istakmala as-sabi'a fama fawq, wazana ao wakamilisha miaka mfungate kwa zaidi. Yasihu minhuma, yasihi wao wafunge, lakin wala yajibu alayhima, Wala si wajibu male wo wafunge pia. Neva anafunga somi yake Allah ujira wake aminha, lakini si wajibu male neva analekana anashindwa ni sala. Mwana huyu hakujamanyiza taazir male. Wayambaghi amruhuma, na ni yampasa mzazi awaamrishe wazana ao wafunge. Kwa sababu gani? Liyataawada alayhi, ili waizoere somi, kwa sababu fataghyiru alawaid min as'abi alumur, kubadilisha mazoera yalawana na mbuli ziamba zizamire chintu chino mtu anazoera si sahali male kumgomola kwake, na kugomola kwake kwa hitajia hakiri na maamuzi ya chindedi. Yuno gambwa miaka 10 na kaputa sigara, we kwa mwezi umdumule sigara yose alekane nayo, kuna siku tu mara mara na abawe na zimtoze sia. Kwa hiyo taghyiru alawaid min as'abi al-umur, nasalu Allah al-afiyata wassalam. Mtu wa katatu na mtu wa kanne ambayo hakungwa alihe na kuiso kufunga somi wala hakungwa nini, hakungwa kafara. Almajnun walmajnuna. Majnun ni mtu huja ambaye ana chiralu hasa, sio chiralu cha kimaana, bali chiralu chenyewe kabisa. Ama ikanono vino ajenda bule, yani hakujali sehemu zi ambao watu wakuona soni, wakuona aibu, yani wakujamanya, wakujistiri, au sehemu za watu wakujilinda nazo, au mambo yaje ambayo ya kimaumbile mtu aumbigwe nayo ama kujikinga ama kwa jamani, yun hakujamanya, yani ye mili zake yani hakueleka, ile majnun ana chiralo. La yasihu minhuma, haikusihi mali kwa mtu ana chiralo kufunga somo. Wala yaqdiyanihi, wala hawakuili hamale somio. Idha afaqan, neva wanatopokwa, maana yake neva mili zao zinauya. Mtuno na anachiralu yena anachiralu, alhamdulillah, katoigwa Qur'ani zake, katoigwa maruqya, Allah kamha afya, kamfuziza mili zake. Achukumgamba we miaka 10 una chiralu zili somi zake angakongere hahi huyu hakulihamale somi. Wala yat'amu anhuma, wala hakulava nhande male kwa somizo zimjingire akongera aho. Lianna alqalam, kwa sababu galamu marfu'un, yenye kunurwa kula an haulai alarbaa, wantu wano awanne ni yenye kunurwa kulanga kwao. Naam. Amma yashano na yamtandatu, almukhallitu walmukhallitatu fi aqlihima, waja ambao wapatigwe ni hakili zihanganyikane, yani hakili zihanganyikana hanganyikana, ni haja chugamba kama ganyizwa ni boli au kadumka nufila au hakili zake kuna yani ana madudu mwe hakili mbuli kama hizo wanakulonga. Almuhimu ni yule ambaye akili zake zihanganyikana, kachanganyikiwa yani, na ni mjima si uno, lakini kuna wakati fulani neva yani anaonigwa hani hakuonekana kisawa sawa, yani yeye damba kama ganya maganya. Almukhallit etangwa mukhallit ni yule akili zake zihanganyikane hanganyikane. La yajibu alayhim, si wajibu male kwa waidi yao somi, sababu kachanganyikiwa daika na gama na somi akajamanya vituko. Wala yat'am anhuma, wala hawakulisha male kwa sababu ya somio. Liannahuma fi ma'na almajnun, kwa sababu wowo mndani mwe maana ya majnun, maana ya chiralu. Wowo mndani mwe maana ya chiralu. Tambih, uzinduzi. Intabih, alkafiru walkafira, mzungu wa chirume na mzungu wa chiche. La yasihu minhum as-siyam, haikusihi male kwao kufunga. Wala yaqdiyanihi idha aslama, neva mtu kafiri na ni mzungu hakulihamale somi, neva anageuka Muislamu akongera aho aho mwezi huo akongeze ingire somi akongera, lakini hiyo jingire hakulihamale. Maa annahuma, pamoja waidi ao, idha mata ala kufrihima, neva mzungu wa chirume na mzungu wa chiche wanafa waidi yao juu ya ukafiri wao, hawaisilimu male. Suila anhu, na wakauzigwe somi yao, ibada zao. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kipindi akauza, ma salakakum fi saqar madha ajabu qalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin. Suna hachi na hachi kaduka Wala na hachikalisha mali wasikini. Kwa hiyo mtu nakauzigwe luvi luvi nakauzigwe. La tazalu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusalu an umrihi fima afnah. Alhadith. Kwa hiyo suila anhu, na wakauzigwe wantu kuhusiana na sala makafiri na kauzwe somi yao, waudhiba, na wakajerigwe adhabu, Allah na akawa adhabu ala tarkihi, kwa kuileka somiyo. Nasallallahu afiyata wassalam. Chamnombeza Allah subhanahu wa ta'ala achikome na Uislamu, Allah achikome na Uislamu na khitima yetu iguse ni khitima yedi, madama Allah kachigulusa waja ni umma ambao werekwe katika dini yetu ya Uislamu. Hiyo ni neema nkulu sana, na chamnombeza Allah sono achihogotole baada ya suwe kuchichumiza. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. لعلنا نكتفي بهذا، الله سبحانه وتعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.